Mbele kama taifa la Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Hapa tumeweka vifaa ya equipment ya hospitali yenu kubwa ya Kisii. Tumeweka pale equipment karibu ya shilingi bilioni 1. Saa hizi tunajenga cancer center ambayo itakuwa ya region hii hapa Kisii. Ingine tumeweka vifaa katika hospitali ya Keroka. Ni kwa sababu tunataka watu wa Kisii wasiende Kisumu, wasiende Nairobi, ati wanaenda kutafuta matibabu. Matibabu yote ipatikane hapa Kisii County kwa sababu ni Kenya. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Sitaki kusema mambo mengine mengi, lakini mimi nataka niwaulize. Si mnajua awamu ya serikali tulitengeneza na nyinyi inafika mwisho tarehe 9 mwezi wa 8. Mko na habari tuko na nafasi ingine ya kutengeneza serikali ingine? Mko na habari? Mlipata habari ama muktasari? Mko na habari? Mko na habari kamili? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kitutu Chache North, ati hapa mnaita Shenzi eh? Nyanchogu. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyanchogu. Mimi nawauliza hiyo tarehe 9 mwezi wa 8 nyinyi mmejipanga? Eh? Mimi nawauliza nyinyi mmejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasema hamupangwingwi? Ati Nyanchogu mnasemaje? Na Kitutu Chache North mnasemaje? Na watu wa Kisii mnasemaje? Nyinyi mmejipanga tayari? Ati kuna watu wengine huko Nairobi wako kwa hoteli na maofisi, ati wanasema watatupanga na mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa ofisi Nairobi na mahoteli ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa hoteli na ofisi huko, wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema. Kwa hivyo wale wako kwa mahoteli na ofisi mwaka huu wametuzoea kupanga, wamezoea kutupanga, lakini mwaka huu watajua, ati watajua, watajua hawajui. Mimi nimeona vile mmekaa hawa watu wako taabani, na ndio mimi nataka niwaulize ndugu zangu, watu wa hapa Kitutu Chache North, watu wa Nyanchogu, mimi nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu. Tunataka tutembee pamoja na nyinyi, tuunde serikali ambayo inaelewa lugha ya mahasla, lugha ya watu wa chini. Na ndio tunasema ajenda yetu ya kwanza, wale tunashindana na wao ati wanasema wanataka kwanza tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya rais, ati tuanzishe rege tena. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka tubadilishe katiba tena ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Wale watu wako Nairobi wako na kiburi mingi, wanajifanya hawasikii. Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, ndio tuweke pesa kwa mfuko yenu, ndio tupange ajira ya watoto wetu, na tupange mambo yenu ya kilimo, na tupange mambo yenu ya maendeleo. Wangapi wanasema tupange uchumi kwanza, tupange uchumi kwanza? Hawa watu wawache kutusumbua na mambo ya katiba ama namna gani? Mambo ya kubadilisha katiba na vyeo na mamlaka ya viongozi ingoje. Wangoje kwanza tushughulike na mambo ya mwananchi na uchumi ya mwananchi. Tupange kwanza mambo ya mwananchi, viongozi wangoje. Ama mnasema viongozi watangulie ama wangoje? Si wangoje? Ama namna gani watu wa hapa Nyanchogu? Si wangoje? Ndio tunawaambia ajenda yetu ya kwanza, tumesema priority number 1, hawa kina mama na wazee hapa wako na watoto wengi, Wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, hata wengine wako na degree, lakini hawana kazi, wanahangaika manyumbani kwetu. Hapo ndio tunataka tuanze kubadilisha uchumi na kupanga ajira ya hawa vijana. Watu wa Kisii tunakubaliana jameni? Tupange ajira ya vijana kwanza. Tunasema kama Kenya Kwanza, ajenda yetu number 1, tunaweka bilioni 100 mwaka huu katika mpango wa kupanga ajira ya hawa vijana wetu. These young people of our nation. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Jambo la pili tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Na ndio tumesema hata kama kazi yako ni kidogo, hata kama ni ya mama mboga, hata kama ni ya bodaboda, hata kama ni ya kuuza kiosk hapa Nyanchoko hapa Shenzi, tunataka hiyo kazi kesho ipanuke, iwe kazi kubwa na iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Na ndio tumesema mwaka huu, mimi nimewahi kuja hapa kwenu, tumekuja tukafanya harambee hapa Marani, nimekuja nikafanya harambee ya bodaboda hapa, nimeenda Kitutu Chache South nikafanya harambee ya bodaboda, kwa sababu tunaelewa biashara ya watu wa chini. Lakini tunasema mwaka huu hatutafanya harambee ya kusaidia bodaboda ama kina mama. Mwaka huu tunachukua pesa ya serikali na tumesema bilioni 50 tunaweka kwa biashara ya watu wa chini kama nyinyi. Bilioni 50 pesa ya serikali. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Ngojea na hii kitu yako nani, ngoja ngoja. Sijui kama tunaelewana. Weka chini kidogo kwanza. Mimi nimesema hivi. Watu wengi hapa wanafanya biashara ya ndogo ndogo, hawana mahali ya kukopa pesa. Wengi wa hawa watu deni yao iko kwa Shylock, deni yao iko kwa Fuliza. Watu wengi hapa wameingia taabani kwa madeni ya Fuliza, watu wengi wameingia kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Mimi natangaza hapa ya kwamba mwaka huu vile tunaweka pesa ya CDF shilingi milioni 100 kila mwaka ya kujenga shule na kulipa basari ya watoto wetu. Kuanzia mwaka huu tunaweka milioni 200 kila constituency ya kusaidia wafanyabiashara wa chini kama nyinyi. Kila mtu afanye biashara yake na biashara yake iendelee. Nyinyi mnanielewa? Hiyo ndio njia ya kuondoa umaskini mashinani. Tusaidie kila mtu na watu wawache kiburi na madharau. Kwa hii Kenya shida ni kwamba viongozi wengi hawajawahi kulala njaa. Viongozi wengi hawajawahi kutembea mguu tupu. Wakisikia njaa wanasikia kama ni hadithi. Sisi tunataka kuwaambia Kenya hii si ya viongozi peke yao. Mwaka huu tutahakikisha Kenya ni yetu sisi wote, na kila Mkenya atashughulikiwa pamoja na biashara yake. Sijui kama tunaelewana watu wa dunia hii. Jambo la tatu tumesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutatumia kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi wa kawaida. Tutapunguza gharama ya mbolea itoke shilingi 6,000 mpaka 2,000. Tuhakikishe ya kwamba kila mkulima, kama ni wa chai, kama ni wa kahawa. Jana tulikuwa na mkutano mkubwa hapa ya stakeholders ya kutoka Kisii County, na tumekubaliana kahawa yenu lazima tuifanyiwe processing, chai yenu lazima tuifanyie ile packaging hapa nyumbani, tuweze kupata pesa zaidi kwa kilimo ya chai na kahawa. Kama ni avocado, tuondoe mabroka, tuondoe makate, kila mkulima tuweze kumsaidia azalishe mazao yake zaidi, na tuondoe mabroka na makatel, ili kila mkulima aweze kufikisha mazao yake sokoni kwa bei ya sawasawa. Tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya wananchi wa kawaida. Nyinyi mnanielewa jameni?
Si wengi wetu hapa ni wakulima? Tumesema kilimo lazima iweke pesa kwa mifuko ya wananchi. That is what we want. Na jambo la nne nataka niwaulize kwa unyenyekevu ni kwamba mwaka huu tumekubaliana, watu wengi hapa wanahangaika wakienda hospitalini. Kuna hata watu wengi hata kama ni mgonjwa hawezi kwenda hospitalini kwa sababu hajui ataenda kulipa na nini gharama ya hospitali. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa ya kwamba kabla ya Disemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Nyinyi mnanielewa? Ile shilingi 500 unalipa kama mama mboga, tutapunguza gharama ya kulipa kama mama mboga. Ile mimi ninalipa 1,700 tutaongeza kwa sababu mshahara yangu ni kubwa kuliko ya mama mboga. Ama namna gani? Si tunaelewana? Si kila mtu abebe mzigo sawa sawa na mshahara yake? Hiyo ndio tutafanya, na tutahakikisha kwamba every citizen of the Republic of Kenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Na hawa vijana wetu is our greatest resource. Nyinyi vijana, mtu asikuje hapa akakwambia ati vijana tibi, mwambie hapana. Vijana wanataka ajira kwanza na wanataka kufanya biashara kwanza. That is what they want. Ama namna gani watu wa dunia hii? Tunaelewana? Watu wa Nyanchogu tunaelewana? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Mimi niko na maswali mbili. Only two questions. Mtanisaidia kujibu? Mtanisaidia kujibu? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kisii, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Tunabadilisha uchumi kwanza? Hebu nione wala anasema tubadilishe uchumi kwanza. Ehe. Tunaelewana? Mimi niko na swali ya pili. Hii mashindano, si mnajua mimi nashindana na ule mtu ya kitendawili? Hii mashindano ni mashindano ya urembo ama mashindano ya kazi? Ni mashindano ya kazi. Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Tuache ya Kenya, wacha tuongee ya Kisii. Mimi nikiwa deputy president hapa Kisii, tumejenga barabara kilomita 400. Tumeunganisha stima kutoka watu 45,000, saa hii tumefika watu 190,000. Mulikuwa na technical training college 3, tumewajengea ingine 5. Mimi nauliza nyinyi, wakati Bwana Kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Kisii iko wapi? Iko kazi yote amefanya hapa? Iko kazi yote amepanga hapa? Alipanga ya maji, alipanga ya stima, alipanga ya barabara. Sasa mimi nataka niwaulize, huyu mtu ya kitendawili tunaambiwa saa hizi ni mwingine ama ni yule tunamjua? Kwani ni mgeni ametoka ng'ambo? Kwani malaika ameshuka kutoka mbinguni? Si tunamjua? Si ni ule anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kupanga vile reli itang'olewa? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule hana ajenda ati tibi mtiala la naria? Mimi nataka niwaulize nyinyi, nataka niwaulize, mtu ya tibi mtiala la naria anaweza kubadilisha maneno ya Kenya kweli? Anaweza kubadilisha mambo ya Kenya? Mimi nauliza nyinyi, kura yenu ni ya kitendawili ama ni ya hasla huyu ambaye amesimama hapa? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Kura yenu ni ya Kenya kwanza ama ni ile ya kuzimia? Ni ya kuzimia ama ya Kenya kwanza? Hebu nione kura ya Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza. Nikisema harambee, tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Kenya kwanza, UDA, kazi ni kazi, kazi ni kazi, kazi ni kazi. Mi naona mnapenda hapo kwa pesa mfukoni. Haya, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnajua tumeungana, chama ya UDA, chama ya ANC, chama ya Ford Kenya, Na tumesema sisi wote ni Kenya kwanza, ili tuwaunganishe Wakenya ndio tuweze kupata ushindi ambao utahakikisha kila Mkenya anapata haki yake. Nyinyi mnakubali tuungane jameni? Mnataka kusikia sauti ya Omwami Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi jameni?
Si mnajua Maragoli? Maragoli si ni Mkisii wa upande ule? Mimi nimekuja nyumbani sasa. Asante sana. Mimi najua ndugu yetu William Ruto amefafanua sana mambo ya uchumi. Si mmekubali? Mmeitikia? Tuko pamoja hapo? Sasa mimi niko tu na swali langu moja ama mbili. Si mnajua Uhuru Kenyatta anaenda kustafu baada ya miezi 3. Miezi ngapi? Imebaki ngapi? Haya, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Abagusii hapa. Eh? Mimi namuuliza tu, Uhuru anajua jina lako hapa? Anajua tumekaa hapa? Ataona tu kwa runinga. Sasa wewe Mgusii, eh? Huyu mama mimi naona kwa nguo ya blue. Eh? Na huyu kijana ambaye anavaa t-shirt yangu. Mimi nauliza, ikiwa Uhuru ambaye ni mkubwa wa majeshi yote katika Kenya ameshindwa kushawishi mjumbe wake ambaye anaitwa Moses Kuria kuingia Azimio, ameshindwa kuweka MCA wake kwa Azimio, ameshindwa kuweka kiongozi wa mama wa Kiambu kwa Azimio, ameshindwa kuweka seneta wake kwa Azimio. Sasa wewe mtu wa Kisii anakuambia uende kwa Azimio, aterere. Inawezekana kweli? Abagusii, inawezekana kweli? Si ni porojo? Kama anataka watu waende huko, sangeanza na nyumbani. Yeah. Mimi mmenijibu vizuri. Neno langu la mwisho, mnataka rais ambaye anaeleza maneno yake vizuri kama Ruto, ama mnataka mtu wa kusinzia? Eh? Mnataka namna gani? Mnataka namna gani? Kwa sababu na ukweli usemwe, si namna hiyo? Ukweli usemwe, si ndio? Huyu jamaa ambaye anaitwa Kitandawili, mimi nilikuwa nikitembea hapa Kisii nikisema nasa hawa, nasa hawa. Mnakumbuka? Tukiwa na Weta. Sasa kumbe Uhuru alinasa huyu mtu zamani. Lakini la kushangaza, kwa sababu nataka tuweseme ukweli kabisa. Mumesema mnataka kiongozi ambaye anashika steering, si namna hiyo? Lakini wewe ambao uko hapa, si mmeona huyu Tinga si yule tulijua. Huyu Tinga ni tofauti. Huyu Tinga ni yule Uhuru ameshika remote control kwa mkono. Si mnajua remote ile ya TV, kama TV. Sasa Uhuru anafinya left, jamaa anaenda left. Anafinya right, anaenda right. Anaenda fast forward, anakimbia. Anasema rewind, ana rewind. Anasema pause, ana pause. Akisema sleep, analala. Nyinyi mnataka kiongozi wa kulala kazini? Na kwa hivyo swali ni hili. Wakati Uhuru anafinya sleep na huyu anaenda kulala, Uhuru anataka afanyie nini serikali ya huyo jamaa? Tunaelewana? Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 tunyang'anye Uhuru remote, tupigie Ruto kura. Hatutaki kiongozi wa remote control. Si namna hiyo? Mmekataa. Na tunataka ushindi kwa round 1. Sema round. Nasema kwa Kikisii. Round.
Egemo. Round, round, round. Asanteni sana. Niko hapa na rafiki yangu Moses Masika Wetangula.
Vandu vamindovu ya mole, nimefika hapa leo tuonane mundu humundu. Sisi tumekuja kuwaomba nyinyi ndugu zetu. Tarehe 9 imekaribia, na hiyo kura ya tarehe 9 itakuwa kura ya kuteremsha bei ya mbolea, itakuwa kura ya kuteremsha bei ya unga, itakuwa kura ya kuteremsha bei ya mafuta, itakuwa kura ya kuteremsha bei ya chumvi, itakuwa kura ya kuteremsha bei ya maisha ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu tuna wale ambao wanakaa Nairobi. Ukimwambia Uhuru Kenyatta ulilala njaa, atakuuliza kwa nini ulikataa kula, kwa sababu hajui kwamba mtu anaweza kulala njaa kwa sababu hakuna chakula. Wakenya wanaumia. Na hiyo kura mkipiga, ndugu zangu, tunataka vile Musalia na Ruto wamesema tushinde round 1, ili huyu mzee jirani wenu hapa ambaye tulitembea na yeye ashindwe vibaya, ili asiwe na nafasi ya kwenda kotini, asiwe na nafasi ya kung'oa reli, asiwe na nafasi ya kujiapisha, asiwe na nafasi ya kutafuta handshake. Aende nyumbani astaafu, aende nyumbani Bondo astaafu, na Uhuru naye aende Gatundu astaafu. Sawa sawa. Sisi tunajua nyinyi jamii ya Omugusi, mkisema ndio inakuanga ni ndio, kwa sababu mimi nakaa na jamii yenu kule Bungoma na Trans Nzoia. Wakikwambia mambo itaenda hivi, inaenda hivyo hivyo. Kwa hivyo tukija hapa tukiona mko wengi hivi, we don't take it for granted. We know you mean business and we know mutakuja tarehe 9 kuonyesha Raila njia ya kurudi nyumbani na Uhuru njia ya kwenda nyumbani, kwa sababu Raila amesema yeye akiingia ofisi atafanya kila kitu vile Uhuru anafanya. Uhuru ameongeza bei ya mafuta, Raila ataongeza. Uhuru ameongeza bei ya unga, Raila ataongeza. Uhuru ameleta madeni mpaka imefinya kila mtu, Raila atakopa zaidi. Mnataka serikali kama hiyo? Sisi tunaamini ya kwamba ndugu yetu William Samoei Ruto, tukishirikiana zote pamoja, hizi empowerment programs tunafanya Kenya mzima inaenda kubadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida, ili kila mtu ajivunie kuwa Mkenya badala ya kuvumilia kuwa Wakenya. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuite ndugu yetu Mheshimiwa Machogu, gavana wetu wa Kisii, kwa mapenzi ya Mungu, gavana wa Kisii County.
Asante Mheshimiwa Rais wa tano wa Kenya, Waheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Weta, abantu bamintenda yenje kumogete mogogete moroche president yogocha koba ya Kenya mitinye tatu yaikira. Tunawahakikishia kitu moja leo, kwa sababu hakuna mwingine anatupenda kama William Samoei Ruto. Naro gaki naro, yule ambaye atatufanyia barabara ni nani? Yule ambaye atatuwekea ilami ni nani? Yule ambaye atatengeneza kahawa yetu ni nani? Yule ambaye tutasaidiana mimi kama gavana wenu kueneza na kupanua ile factory ya Sombogo ili iwe kubwa ni nani? Ni nani? Gaki abantu baminto bagusi mwanchire tomachi kura chonsi mwanchire abantu baminto baboge tutu. Your Excellency, tutaungana na Wakenya wengine Tunawahakikishia leo tarehe 5 kwamba kura yote tarehe 9 ni kwa nani? Mwanchira Ruto. Mwanchira so mwana minto Japhet Nyakundi okobolio bochumbe. Mwanchira mwana oito Japhet Nyakundi. Mwanchira omong'ina bitutuoro twachanere. Mwanchira omwana ominto mangi oboseneta. Thank you, Your Excellency. Thank you.
Haya, wacha nimuite ndugu yetu huyu ambaye anaitwa Jacob Nyakundi.
Abanto baminto mbuyamore, mbuyamore naende. Abageni bari n'abatebeti gose nabwaba. Ruto taria, Musalia taria, Wetangula taria, nainche gose nonda. Tiga mbatebie abanto baminto, Gusii eye totagete gochenchi omonto bwekora anyare koreta amagenderero totagete no Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mong'igwete igo tarehe 9 omotienyi 8 nkobasaba mwesi pi moroche mwakereng'o twakereng'o orione mwanya komorora onyagocha nkwagachare chikanisa nkorosiare chipara chichiro chiendo korosiare ngochangерare boda boda ing'ogokorabo ngose nere oyo ingi naende motagete nende muna moroche ng'ayambegete ng'ayambegete igo tarehe 9 mokogeng'eti ebinto ng'aikorusi ng'aikorusi. Mbuya mono abanto baminto, mbuya mono, mbuya mono, tiga Nyasaye abasesenie.
Wacha nimuite ndugu yangu Charles Nyachae. Wape makofi ya Charles Nyachae.
La. Abanto baminto bogetutu enda yenchogu bomame nabakwanire mbuya more. Gaki ng'a maiga yomoigwa, maiga yomoigwa, maiga yomoigwa. Naigure mwanchire wakera omongwana okoroku William Ruto chikura tarehe 8 omotienyi tarehe 9 omotienyi 8 mwancha ne timu yonsi ya Kenya Kwanza. Mbuya mono Mheshimiwa Rais hapo hapo, Mheshimiwa Rais mtarajiwa, niseme kitu moja tu, sababu kuna maneno tumekuwa tukisikia, na mimi kama mtu ambaye anaelewa katiba na sheria, nisipozungumza itakuwa makosa. Ndugu yangu Mheshimiwa Wetangula yuko hapo. Leo asubuhi, kwa sababu tumekuwa tukisikia watu wanasema, oh, Deputy President hajafanya kazi yake, oh, Deputy President should resign. Leo asubuhi tena nimesoma katiba. Katiba inasema Deputy President atafanya kazi ile anapatiwa na mdosi wake, ndio imeandikwa. Kwa hivyo kama kuna yeyote anasema Mheshimiwa Ruto hajafanya kazi yake, atueleze siku fulani nilimpatia kazi fulani akakataa ama ikamshinda. La sivyo, muache kubeba wananchi wa Kenya ufala. Na ile wanasema mheshimiwa, ile wanasema that you resign. Tena nimesoma katiba. Wewe nilipoenda Kisii Central kupiga kura, nilipigia Uhuru kura, nikakupigia kura. You cannot resign because mimi nilikupigia kura na wananchi wengi. If the government of Kenya has become dysfunctional, then the entire government must go. Hamwezi kuambia Ruto ati aende nyumbani. Mwachiranire. Kwa hiyo usitusaliti, ukae gangari. Mbuya mono abantu ba minto Nyasaye abaseseni.
Haya, niko na Mheshimiwa Migosi, deputy gavana wetu kwa mapenzi ya Mungu.
Abanto baminto mbuya more, mbuya more naende. Your Excellency the Deputy President, Your Excellency Mudavadi and Your Excellency Wetangula.
Niko na message moja tu watu walinituma nikwambie juu niliongea na asubuhi. Waliniambia hivi, mheshimiwa, wakati hiyo ulikuwa Minister for Agriculture, uliwapatia fertilizer mzuri na seeds mzuri, wakatengeneza mahindi hapa kwetu, na vile mashamba iko kidogo, wakavuna mahindi mingi mpaka wakafikiria watanyang'anywa mashamba. Na kwa sababu hiyo wakaniambia hivi, kura zote watapigia wewe, mtapigia yeye kura zote. Nikisema Ruto sema ndani ndani ndani. Ruto, Ogamba, Machogu. Thank you.
Niko na ndugu yetu anaitwa Joash Maangi ambaye anatafuta kiti ya seneta ya Kisii County.
Abantu ba Nyanchogu mbuya more, abantu ba Sombogo mbuya more, abantu ba Ngokoro mbuya more, abantu bonsi mbuya mora. Ngase moiso onde nachaga nkabarageria buna tonarete. Intwakorabo mbuya more naende bono igo ribati ng'a mwarwara inyoroki ngo bari momaete ng'a ntwarwara nyoroki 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 nyoroki. Mbuya mono sana, mbuya mono sana. Abantu baminto, Your Excellency, hapa ulikuja, umekuwa hapa twice, umechangia kanisa ya Marani Catholic Church hapa chini, na pia ukachangia kanisa ya Catholic Nyakegogi. Hawa watu umewafanyia kazi, na mimi nataka kuhakikishia wewe ya kwamba sisi na hao watu na watu wa Kisii wote tumeamua tarehe 9 mwezi wa 8 kura yetu yote ni kwako wewe. Ni ukweli ama ni urongo? Munionyeshe, nyosha mkono. Nanchelende monye ba emori. Asante sana, asante sana. Okay, asante. Yes.
Si mnajua huyu ndugu yangu Mheshimiwa Maangi walikuwa wanashindana na huyu kijana anaitwa Joel Nyambane Mong'are Okongo Kengo. Si namna hiyo, unajua walikuwa wanashindana pamoja, lakini nilimuuliza huyu kijana wangu Bwana Joel Mong'are ya kwamba kwa sababu hatutaki kugawana, ampishe ndugu Maangi ili tuweze kujenga jeshi moja, na huyu kijana atakuwa wa kwanza katika serikali ya Kenya Kwanza. Bwana Joel.
Mwanyakorora omoruro ochega tomoterere oyo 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 mbuya mono Nyasaye abaseseni.
Shuka, shuka, shuka. Thank you very much. Haya, niko na mama ambaye anatafuta kiti ya mama county. Baada hapo mama ni mama mwalimu.
Arambe! Rero ndero abakungu tiga tokwane. Eruta koboka mambia otaragocha Gusii. Omorembe bwoka, omorembe bwoka. Abanto baminto babagetutu mbuya more. Ing'o togwakera ekura ya president William Samoei tarehe ngapi? Chitariki 9 omotienyi 8 William Samoei Ruto wapi? State House. William Samoei Ruto wapi? Alafu nche ngoro kurusfera bwari getoi nteneine ekerogo kiobo women representative Kisii County. Ngocha kong'akera more kura. Nyasaye abasesenie William Samoei.
Omokungu ochira abakungu mbuya more. Oyo mfontina ngare omong'ina ereso. Mwana korora ebikone. Gaki egekone mwarorire banto bachire maiga ritongo ime. Ng'okoba president. Ng'ogochi koba omokonyi oye.
Chikura. Musalia Mudavadi abe deputy governor ya Ruto. Oyakoro kufontina ngare omong'ine atekweki.
Mama Teresa. 1 2.
Haya, tuko na mama mwingine, Mama Bitutu Oro.
Abanto baminto babogetutu mbuya more, abang'ina ntwarwara, inche nkorokwa Teresa Bitutu oro mama. Momanyete Bitutu, ebitari ebikono omosacha oyo igo aikire iga igo okorokwa Ruto. Twana korora omopresident ogocha seita, eketari egekone, mbarengo banchire oyo kene egekone. Bono muna mwarora abang'ina abatenena moratebiwu ning'o orabe omogambi ning'o tari inche. Morochi inche mbegete eyanga buya ng'isaine. Morochi inche mogocha koa ekura nkonye abanto ense eye. Abagaka tiga ndababori mokong'a ekura nkonye abang'ina aba. Ne abagaka aba momete inche na omong'ina bworo oyio okomochumba oria okwete momanyeti bo. Bono omosacha onywomire ekero akure, omochie oyio gogokubi. Gaki rende mokonyogoroki, ntokogoroki na machogu. Mbuya mono ase okong'a ribaga chinsa chiarire.
Haya, niko na MCA anaitwa Robinson Otuke, mpigeni makofi, anatoka pale Marani. Niko Wycliffe Meta kutoka Monyerero, pigeni makofi. Jared Masieka kutoka Kegogi, Manase Ngemo kutoka hapa Sensi. Panda hapo wewe Manase.
Bwana asifiwe. Asante, asante, asante. Hapa ni Nyanchogu ndani ya Sensi Ward, si ndio? Vile natebete ng'a William Ruto achega ige president yaito tikore tibo. Na Chabeti Mokaya. O president yaito tetebeti amagenderero gocha gotokorera. Chikura chionsi piga imo gwaka. Chikura chionsi mwaka arari. Chabeti Mokaya rende. Manase rende. Egabana Machogu rende. Mbuya mono sana Nyasaye anyare kobarenda. Thank you.
Jamaa anaitwa Embura Menge kutoka Murere. Haya, wacha sasa. Haya, tuko na ndugu yetu anaitwa Bwana Matoke. Wapi nduru ya Bwana Matoke hapo?
Abanto baminto mbuya more? Igo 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 igo. Abwo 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 abwo. Abakungu mwangokire. Ntagete nyore ereso mbabereke mwensi pi. Mbaire nyari bare. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Your Excellencies Musalia Mudavadi na Manueta, karibu sana Kisii. Sisi tunawashukuru kwa yale yote ambayo mnatenda katika sehemu hii. Kama serikali ya Kenya Kwanza, mnaona ni serikali ambayo inaamini vijana na tunakushukuru sana. Bantu baminto ng'amotore mwana koromo rurochega ng'aito korusie chae tari bonyamato rogoro amabere tari bonyamato gusinto bwatie chae gusinto bwati amabere bono maate iga mbora ne chinsu chioka torarusio amatuko aya nachikobekera abana omena nkanyora ekorora se bakambori ng'ene emesumari tokoria. Mbuya mono sana, Nyasaye abaseni, asanteni sana.
Haya, niko na muungwana anaitwa Silvanus Osoro kutoka South Mugirango.
Aba mame mbuya more. Ekero nachire bo mame nkinkoegwa. Ng'ayere. Ng'ayere. Gose ninche naende nkobasera. Igo mbasere. Mbasere mwesi pi. Ah, yaya gaki mokong'aina. Mbasere. Ntarabasera. Ngwakera more omongwana ochikura. Orori mogwakera chikura. Ng'o mogwakera chikura. Ng'ayare. Ng'ayare. Araria. Oyo tereina. Omonyamato oyo. Nere mogwakera. Gose nomoruroche. Bonyamato gose boruroche. Bonyamato gose boruroche. Omomura ori momomanyete. Ori ore moinaria. Naki akorokwa.
Naki akorokwa? Abagusii baito abamame bane egasi mama aruete bogetutu. Ase yani ninu mweka Kenya engima na ense engima mobwate omobunge gete omogotu kiande gia ikomi gaki gaki. Ekero togoikaransa bunge aria agotara kagosogora omogaka oria okorire egasi engiya, omogaka oria nsokoro yane, lakini gaki motebi atumoke, motebi gaki atumoke atigere Jafeti. Gose bono baminto gaki, gose bono baminto, omogaka agende nka gose atigare, aende nka gose atigare. Bono gaki noe nino abagetutu mokorigereria Osoro nere ochorire bogirango. Inche gaki nomogaka gose nomosae. Inwe ekero mogotara Gusii engima mobunge ki ogokwaneka mono? Ore oyo okwaneka mono. Osoro okoba are omosae. Bono oyio ino gaki nonye ninu gaki gaki nki mogotoera obosoku gaki abagetutu babeyo. Nki mogotoera obosoku baminto gaki. Ngoakera more Jafeti ekura. Ng'oroki gaki bare bogwakera Jafeti Nyakundi ekura ndarora kabisa. Omomura oyo ninche nkomwegeria egasi. Ono moisi nkwegeria egasi nkegori kiane. Motige moire ng'ora ng'ora igo. Mwatebire etiki. Na Ruto rende. Na Ruto rende. Na Ruto rende. Morochi nona abangwana bari bobokima nabo bare maega ase egari igoro bamwanchete. Mobarochi bari bobokima. Ng'ai bare? Ng'ai bare? Ng'ai bare? Torochi korwa oria onde oikaranse korwa moino buna areire amatuko aa buna oyo akomominyoki rioka rioka. Torochi eserekari nkoira tore. Nyasaye oyo Nyasaye tiga abaseni mbuya mono sana, mbuya mono.
Mimi nimefanya kazi na huyu kijana wenu, na mimi nataka niwahakikishie huyu kijana Japheth Mokaya Nyakundi atakuwa mjumbe wa maana sana kwenu, na mimi niko tayari kufanya kazi na yeye. Mutatuunganisha na Japheth Nyakundi? Mutatupatia kura ya Japheth Nyakundi? Hebu nione kura ya Japheth Nyakundi hapo. Mutatupatia gavana Machogu jameni? Huyu gavana Machogu anatosha ama hatoshi? Anatosha. Hebu nione kura ya Machogu hapo na watu ya Kenya Kwanza. Mimi nataka niwashukuru sana, nataka niwashukuru tena kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Asante kwa kutukaribisha hapa kwenu. Tunawapenda sana na tunawatakia baraka ya Mungu. Nyasaye abaseseni. Mungu awabariki sana. Thank you very much and we love you. Asante.